Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Katika vitu ambavyo tunajivunia this time around ni kuongezeka kwa wasanii. Of course lebo zimekuwa zikiwekeza nguvu kubwa sana kuleta vipaji vipya na mpaka ukasainiwa kwenye hizi lebo kubwa, sio msanii wa kubahatisha. Sometimes msanii akiwa kama solo artist anaweza akajitafuta yeye mwenyewe kwa sababu anapenda muziki, akaingia studio akarekodi, lakini kwenye upande wa lebo mpaka ikasaini msanii na ikamtangaza kwamba huyu ni msanii wetu, basi moja kwa moja lazima msanii huyu anakuwa na viwango vikubwa na viwango vya kimataifa. Kings Music wameleta tena zao lingine kutoka Kings Music, anaitwa Vanilla. Kuna mengi tutakatufahamu kutoka kwake mpaka sasa, na kama wiki moja hivi, wiki moja haijafika, si ndio Vanilla? Wiki imefika kweli?
Yeah. No, wiki haijafika, ni kama siku 3 fulani hivi.
Yeah.
Yeah.
Toka atambulishwe kama msanii kutokea Kings Music, record label ambayo inamilikiwa na king wa muziki wa Bongo Flava anaitwa Ali Kiba, King Kiba, au sio? So naenda kuzungumza naye mambo mengi sana tukiwa tunapewa nguvu za kutosha na Gwalabet, kampuni nambari 1 ya kubashiri nchini Tanzania. Vanilla, mambo vipi?
Yep.
Ah, ndugu yangu, ndio mmeharibika kasi hicho kweli?
Kwa nini?
Yaani nimekuambia Vanilla, yep, mambo ya hali kabisa. Au mmezoea?
Hapana, ni neno tu kama maneno mengine ni yep, ambao mbona kila mtu anatumia bwana, eh?
Sawa, lakini ni neno ambalo Alikiba analitumia sana.
Lakini si mbaya nikitumia. Nikivaa kiatu cha baba hakuna ubaya. Ni kwamba tu ni mambo ya kustirika pia.
Okay.
Yeah.
Tunaposema vanilla, vanilla najua ni hivi ni vanilla ni tunda au nini? Jamani, hebu turekebishane hapa. Ni tunda au nini?
Hapana, sio tunda.
Ua.
Vanilla ni kiungo.
Marashi. Kiungo.
Ni kiungo kama viungo vingine.
Okay.
Sema kiungo cha vanilla kinaongeza ladha, ni cha kuongeza ladha ila kwenye vitu vitamu.
Vya vyakula, sio kiungo cha mwili. Why sasa ukajiita vanilla?
Kwa sababu kama vanilla ni kiungo ambacho kinaongeza ladha kwenye vitu vitamu, na kuna vanilla si milk, si kuna vanilla chocolate, kuna vanilla nini, lakini hakuna vanilla music, eh? That's why vanilla music.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni vanilla music.
Sema sasa hivi umefupisha vanilla. Mara ya kwanza kwa ulikuwa vanilla music, sasa hivi ni vanilla.
No, sijafupisha, ni kwamba hapana, ni vanilla endapo ukiingia kwenye digital platforms kama YouTube, si Audiomack, si Spotify, ni vanilla.
Au ndio mambo ya lebo?
Lakini kwenye social handles zangu kama Instagram, si Twitter, si Facebook, si wapi, mitandao kama hiyo ya kijamii lazima ukute kuna Vanilla Music. Kwa hiyo username yangu ya social handles zangu ni Vanilla Music, lakini kwenye digital platforms ni Vanilla, inabaki kama Vanilla.
Okay. Hongera sana kwa kuwa moja kati ya watu ambao mfalme wa muziki, unajua mfalme anaposema kwamba wewe mtoto uende mjini, it means kwamba amekuverify sana.
Yeah.
Umekaa muda gani Kings Music kabla ya kutambulishwa?
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Ukiwa kama nani?
Kwanza kabisa nimekaa mwaka mmoja. Unajua, katika kujitafuta huku na kule, kuhangaika huku na huku, nilifanya kazi na Yogo ndani ya huo mwaka wote, kwa sababu tulipisha album ya King baada ya kumalizika kwa album ya King, All One King, na ikatoka.
Yeah.
Kwa hiyo ilibidi kidogo ipate time, huwezi akaachia mkubwa album yake alafu hapo hapo pia akupeleke mjini, ni ngumu sana. Kwa sababu uzuri wa Kings pia nao wakishaona mzuri, msanii mzuri, msanii ambaye wakamverify kwamba ana talent, hawanaga muda wa kusubiri kwamba akae muda sio aangalie nini, kwa sababu Ali ni mtu ambaye anaujua muziki. Hataki kutana na wewe tu siku moja. Inatosha kabisa kujua kama wewe unajua muziki na unaweza kufanya, na talent yako ni kubwa, inaweza ikafanya kitu.
Okay. Nani alikulinki na Ali?
Yogo.
Ah, yo.
Nilifanya kazi na Yogo ambazo nilikuwa na record naye mimi, na wakati huo Yogo ndo alikuwa official producer wa album ya Only One King.
Official producer.
Kwa hiyo kwa kazi ambazo nilikuwa nimefanya na Yogo, yeye akaona naweza nina kitu ambacho naweza nikaongeza kwenye kushiriki katika uandaaji wa album. Akaniuliza kama naweza kufanya hivyo, nikamwambia ni jambo jema kwangu mimi kupata nafasi ya kushiriki kwenye album ya msanii kama Alikiba. Sio jambo ambalo naweza nikakataa, ni opportunity ambayo wanahitaji watu wengi sana ambao wanatamani kufika mahali, wanatamani kuonyesha vipaji vyao. Kwa hiyo baada ya pale alinifikisha katika uongozi na wakasikiliza kazi, nikapata nafasi ya kushiriki na kuonyesha kile ambacho ninacho. Kwa hiyo nilipata nafasi ya kuanza kushiriki wimbo wa kwanza ambao ulikuwa ni Utu, ambao wakati wako Nigeria Ali alikuwa ameuanzisha. Line zote za Kiingereza mwanzo pale alikuwa ameanzisha yeye. Kwa hiyo nikatumiwa ikiwa na zile verses za Kiingereza za Bro Ali. Kwa hiyo nikaanza na ule wimbo. Baada ya kufanya ule wimbo, Nikawatumia wakiwa Nigeria. Walivyosikia wakasema ni kitu sana, kitu kizuri. Walivyorudi sasa ndio nikapata nafasi ya kushiriki zaidi kwenye album, kwamba nilichokuwa nimekifanya pia walikiamini, na nashukuru vitu ambavyo tulifanya kwa pamoja kwenye kushirikiana kwa kutengeneza album pamoja na Tommy Kings Music kwa ujumla, ni walivipokea.
Ngoma ngapi umetengeneza kwenye album husika? Au kwa ujumla Kings Music umeshiriki kwenye ngoma ngapi mpaka sasa?
Ni project nyingi kwa sababu ukishakuwa mwanafamilia, uzuri wa Kings, ukishakuwa mwanafamilia project hata kama ni ya msanii, labda tuseme Keituga anataka kufanya wimbo wake, labda ana session, atakapohitaji kwamba wanafamilia wawepo, tunakuwepo kwa ajili ya kuchangia mawazo. Hata kama hautachangia, kwamba hautapata cha kuchangia, ila una uwepo wako tu.
Uwepo wako tu.
Kwa hiyo tunaishi hivyo. Kwa hiyo ni project nyingi ambazo tunashirikiana kwa pamoja kama timu.
Okay. Wakati wasanii wengine wakiondoka kwenye lebo mbalimbali, Kings Music yenyewe ishapitia hiyo situation ya watu kuondoka kwenye lebo, na lebo zingine zote kubwa Tanzania wamepitia hiyo situation.
Yep. Yep.
Wewe unatambulishwa kama msanii mpya chini ya lebo. Umeingia kwa tahadhari gani kwenye lebo ya Kings Music?
Binafsi siwezi kusema niwe na tahadhari kwa sababu unajua kila mtu ana maono yake na kila mtu huwa ana mahali ambapo anajiona. Kwa hiyo kwa mimi nilivyojiona, nimejiona na nimejipata. Kwa hiyo sina wasiwasi sehemu niliopo, naamini ni mikono salama. Ni swala tu la kuzingatia kazi yangu mimi ni kufanya mziki mzuri, au mengine nawaachia wanaopokea. Mengine hayo yanayotokea ya kesho hatuyafahamu, ni majaliwa. Kwa hiyo ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu pia atujalie uzima na mengi yakanyoke yawe mema basi.
Umeishi katika ndoto za kuwa mwanamuziki kwa muda gani?
Mpaka sasa hivi miaka 10.
Miaka 10.
Kuanzia 2012 ni miaka 10.
2012.
Miaka 10.
Maisha yako kuna kipindi yalikukatisha tamaa ukahisi kwamba huwezi kufanikiwa kwenye muziki?
Kuna kipindi nilitaka kuna kipindi bwana mambo yalikuwa magumu sana mjini. Hili jiji kama ulivyosema bwana, ninaweza nikakupa kazi nyingine na mimi nikagoma. Kwa hiyo nikataka kurudi nyumbani. Bahati nzuri bwana, kuna bro mmoja Ally Kamwe atokea kuwa mtu wa karibu sana katika hiyo situation ambayo nilikuwa nayo, kwa sababu nilikuwa namueleza vitu vingi sana. Naweza nikasema ni moja kati ya watu ambao walifanya mimi nisirudi mkoa, kwa sababu yani vilikuwa vinatokea vitu vingi sana, nikaona mbona kama nafanya muziki mzuri, napambana kutengeneza audio kali, natafuta quality, yani ngoma zangu zinakuwa zina sound kama za watu wengine tu, lakini hazipati nafasi, napambana huku na kule, lakini siendi.
Sirudi Mwanza.
Kwa hiyo kulingana pia na ugumu, nilikuwa mwenyewe tu, napambana mwenyewe kama mwenyewe, sina backup yoyote. Ni vingi sana ambavyo tunakutana navyo, changamoto ni nyingi. Kwa hiyo nikaona hii sasa ni time ya mimi kurudi mkoa, nikatafute jaruba huko nilime. Lakini kwa hiyo nilikuwa naongea na bro Ally Kamwe kidogo, akajaribu kuniweka sawa na alifanikiwa, kwa sababu ni mtu ambaye kweli kwenye ushauri, kama ni kukushauri, lazima unyoke.
Wenyewe nakwambia
Kanishauri na akaanza kunisupport pia. Kuna baadhi ya project ambazo ananipeleka studio pia analipia, tuna record session, ikanipa tena moyo wa kuendelea kuback mpaka hapa tulipofika.
alipia.
Kwa hiyo
Maelewano yako na Ally Kamwe yako vipi sasa hivi?
yani ni kama familia
Hamkusaini mkataba? Yasije katokea mambo baadaye kwamba Ali akasema, Ally Kamwe akasema mbona mimi nilisaini mkataba na udogo.
hivi. Hapana, unajua kuna watu wanakusaidia tu na hawategemei kupata chochote kwako, wanakusaidia tu na hawategemei kukufungia siku yani ni mmoja kati ya brothers ambaye aliniweka kwenye nafasi ambayo ni kubwa sana kuwa kama mdogo wake.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo kaka sidhani kama anaweza akafika huko mpaka kesho.
Okay. Okay, sawa. Alikiba ishawahi kusema kwamba Kings Music ni chuo. Watu nasoma na graduate. Hana mambo ya mikataba, sikutaka kutoka, sio na nini na nini hana. Kauli hii inaweza kutuaminisha kwamba haujasaini mkataba na Kings Music, au tunaiwekaje?
Kwanza kabisa muziki ni biashara, lakini mbali na biashara, maisha ya Kings Music wanaishi kwa love ya familia. Wanaishi as a family, wanafanya mambo kama familia.
Kwa hiyo kwanza kuna hiyo love ya kifamilia, alafu ndo tunakuja kwenye makaratasi kwa ajili tu ya kukumbushana kwamba sisi tunafanya kazi, tumeweka misingi hii na hii. Kwa hiyo cha kwanza ni family, mikataba ipo, lakini unajua mikataba ipo kwa ajili ya kutekeleza tu, lakini kukiwa na love zaidi, mimi ninachoamini kuna kuwa na utendaji kazi mkubwa zaidi ya makaratasi.
Okay.
Yeah.
Okay, umesema kwamba Yogo alikukutanisha na Alikiba, alikuwa kama ni producer wa album ya Only One King.
Yeah. Naenda wamefanya Only One King yote.
Okay, sawa.
Yeah.
Lakini pia kwa kile ambacho kinasemekana ni kwamba sasa hivi Yogo hayuko sawa na Alikiba.
Hizo taarifa si za kweli na yeah, I'm sure.
Are you sure?
Yeah, I'm sure.
Nijaribu kuwaza tu kwamba sasa hivi Yogo kakupeleka pale, communication kati yako wewe na Yogo, kwa sababu Yogo hapo ana act kama godfather kwako, mtu ambaye amekupeleka sehemu ambayo unaenda mjini.
Yeah.
Inakuwaje aliyekupeleka kwenye sehemu husika sasa yeye hayupo? Ni kama vile ukiolewa kwenye ukiozesha mwanamke kwenye nyumba, alafu umeenda kumtembelea dada yako, alafu dada yako akagombana na shemeji yako akafukuzwa, wewe unabaki
No, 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 no. Bwana, kwanza kwa ninachokijua mimi na ninachokiona hakuna tofauti yoyote. Mimi na Yogo tunaongea mpaka kesho na tumefanya project nadhani hata mwezi haujaisha, na hata unavyosema kwamba kuna tofauti sijui kati ya Yogo na Ali haupo, kwa sababu hata majuzi pia tulikuwa tunafanya project kwa pamoja Kings Family.
Wewe sawa.
Tulikuwa tunafanya project kwa pamoja na moja kati ya producers ambao walikuwepo pia ni Yogo. Kwa hiyo hakuna tofauti yoyote.
Okay.
Yeah, hicho ndo nachokijua mimi na ninachokiona, hakuna tofauti kabisa.
Okay. Wasanii wamekuwa wakiwakingia vifua sana mabosi zao, wasanii ambao wako chini ya lebo.
Yep.
Tuliona Ibraah alifanya hivyo pale ambapo Rayvanny alimwataki Harmonize. MacVoice pia akafanya hivyo kwa Ibraah baada ya kumwataki baada ya Ibraah kumwataki Rayvanny. Tutegemee kuona Vanilla kumkingia kifua kupita njia zile zile ambazo wenzake wanapita pale na ambapo anamwona bosi wake anasengenywa kwa namna moja ama nyingine.
Kwanza kabisa niseme tu mimi kwa level yangu siwezi nikawa na uwezo wa kumkingia kifua Bro Ali, kwa sababu ameshakutana mishale mingi na anaweza kuihandle mishale yoyote, ila yeye ndo anaweza kunikingia kifua mimi.
Unadhani kwamba kwa msanii kuwa chini ya lebo alafu kuingilia beef za mabosi, ukiwa kama msanii we ni new generation, unadhani inawajenga nyinyi new generation au inazidi kuwatia katika chuki?
Nadhani katika hilo ni vyema kila mtu kufocus tu katika mziki wake na kufanya yanayomhusu. Kwangu mimi nadhani nitafanya sana yanayonihusu na muziki wangu, kwa sababu watu ambao wamenipokea sasa hivi wanahitaji kusikiliza mziki mzuri zaidi. Kwa hiyo nitakapoanza kufocus na mambo ya watu wengine, nadhani nitapoteza hiyo tension ya mimi pia kufikiria mashabiki zangu hasa wanataka nini. Kwa hiyo mimi sidhani kama naweza nikaingilia ugomvi wa mtu kama hauniathiri mimi, kama hauji kwa ubaya katika career yangu, kufanikisha mambo yangu yaende na niweze kufanya kazi zangu kwa utulivu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo siwezi kuviingilia. Yeah.
Najua wakati unaonana na Ali mlikuwa mnazungumza mna nini. Siku ya kwanza Alikiba anakupigia simu alikwambia nini? Mnaweza kama mnakutana mnaongea, lakini sasa yeye anakupigia, sio wewe unampigia, yeye anakupigia. Alikwambia kitu gani?
Siku ya kwanza alinipigia, ilikuwa usiku sana. Akaniuliza, umefika salama? Nikaambia, ya bro, nimefika salama. Mama anaendeleaje? Nikaambia mama anaendelea vizuri. Da, pole sana, mpe pole pia, utanijuza kitakachoendelea.
Mama alikuwa anaumwa.
Ya, mama alikuwa anaumwa.
Kwa hiyo umerudi Mwanza au wapi?
Ya, nilikuwa nimerudi nyumbani.
Okay.
Ya, kwa sababu mara nyingi sana kupiga simu nikiwa hapa Dar, kwa kipindi hicho ilikuwa bado hatuna mazoea hayo. Kwa hiyo tulikuwa tunakutana mara nyingi sana. Kwa hiyo tukishaachana kupigiana simu tena ni ngumu, tunakutana tena kwenye project, kwa sababu tulikuwa tukiondoka, ina maana kama ni studio tunajua kabisa kesho muda ratiba fulani, saa fulani tutakutana, tutafanya hichi na hichi. Kwa hiyo tukiagana pia ratiba inakuwepo. Yeah.
Okay.
Mara nyingi sana mimi ndo nampigia simu.
Okay.
Yeah, lakini mara ya kwanza alinipigia simu kutaka kujua hali ya mama na nini na hivyo. Yeah.
EP yako kwa mara ya kwanza unaachia EP ina ngoma 6.
Yes.
Ilikuwa ugumu kiasi gani kuiandaa hii EP ukiangalia ndio karata zako za mwanzoni kabisa kwenye kuwasogezea mashabiki, kuitengeneza hiyo package? Kuna ngoma ngapi ambazo zimetolewa kwenye EP?
Unajua kwenye kuchagua project hapo waga kuna utata kidogo, hasa unapokuwa una project karibia zote au zote ni nzuri. Kila mtu akisikiliza anaona iende hii, lakini mwisho wa siku tena hii inaonekana mbona iende hii. Kwa hiyo utata ulikuwepo kwenye kuchagua project zipi zianze na zipi zibaki, kwa sababu kila project ukisikiliza unaona ni project ambayo pia inafaa iende kwa sababu ni kali, project zote zilikuwa nzuri. Lakini kwa pamoja kwa kushirikiana na timu nzima tukachagua hizo project zianze kwenda. Yani kulikuwa na mvutano sana katika kuchagua project zipi ziende. Wengine wanasema tuachie basi project zaidi ya 6. Wengine wanasema sio kweli bwana, inabidi tuchague project kadhaa. Ilikuwa
Unadhani kwamba kuna ngoma ambayo ilitoka waliondoa kama uongozi wakati ulikuwa unaipenda sana kwenye Listen to Me?
Ndio.
Na ukamaindi kwa nini mnatoa?
Hapana, unajua unaweza ukaona si sawa kwa jicho lako au kwa mawazo yako, lakini ukaambiwa, yani ukapewa kwa nini ngoma itoke? Kwa sababu hii na hii, wimbo huu utahitaji hichi na hichi, au utafanya vizuri wakati huu na huu. Kwa hiyo inabidi uelewe. Mimi naweza nisielewe, ndio maana kuwa na uongozi ni kitu kizuri sana sometimes. Kwa sababu mara nyingi sana msanii anaweza akawa mzuri, akawa mkali, ana ngoma zote kali, ila pia akakosa kuchagua ngoma sahihi ambazo anatakiwa aanze nazo.
Okay.
Kwa hiyo kwa kueleweshwa naelewa kwa nini ngoma hizo ambazo zimetolewa inatakiwa zitoke. Kuna ngoma zingine ni kubwa zinakuzidi uwezo.
Okay, watu wanatamani watu wengi ukiwa chini ya lebo wakiwa wanatambulishwa wanatumia nguvu za mabosi wao kufika sehemu fulani. Haukutamani kuisikia sauti ya Alikiba kwenye EP yako?
Kwanza kabisa ni Listen to Me. Nilitaka watu wanisikie zaidi mimi. Kama uongozi pia kuna collaboration moja ambayo nimefanya na K-Tuga ambayo pia ilipendekezwa ni iwepo collaboration moja tu. Ningefanya labda nyimbo EP ingekuwa na collaboration nyingi, hasa unamweka Alikiba kwenye EP yako wewe msanii ambaye unaanza. Sidhani kama kuna watu wataenda kukusikiliza wewe zaidi, kwa sababu Alikiba ana fan base, watu wanatamani kumsikia kila siku, anavyokuja anabadilika. Kwa hiyo nikatamani wanisikie mimi zaidi. Kwa hiyo project ambazo tumefanya, project ambazo zipo ni collaboration zitatoka, lakini kwa sasa nilikuwa natamani Watanzania wanisikie mimi zaidi. Listen to me.
Okay. Sawa. Na kuna nimekutana na hizi comment sana. Watu wanakufananisha na Baraka the Prince kwenye uimbaji na nini. Wamesha kukuinspire kwenye muziki wake Baraka.
Yeah, moja kati ya watu ambao wamefanya vizuri sana hii game mpaka leo, huwezi ukaacha kumtaja Baraka kati ya wasanii ambao waliweza kufanya mziki wao na wakafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kufananishwa naye pia si jambo baya, kwa sababu mimi naamini nafanya cha kwangu bila kumgeza mtu yoyote, na unajua talent anagawa Mungu, hatuwezi kujichagulia. Hii tonation ambayo ninayo mimi nimepewa. Kwa hiyo hii tonation nimepewa na imefananishwa na mtu, ndivyo wanavyoisikia wanaopokea mziki. Ila simgezi pia huyo ambaye wananifananisha naye, kwa sababu mimi nafanya kama mimi. Naamini pia nafasi ya Baraka ni ya Baraka na nafasi yangu ni ya kwangu, kwa sababu hatuwezi kufanana mawazo ya kutengeneza kazi. Ndio maana mziki wake lazima utakuwa tofauti na mziki wangu ni tofauti, isipokuwa tu hiyo tonation ambayo wao wanaisikia. Yeah.
Okay. Sawa, tuambie digital platforms ngoma zako wanazipata vipi na nini?
Ngoma zangu zinapatikana kwenye digital platform zote. Ni wewe tu msikilizaji, ni wapi utapenda kwenda kusikiliza EP yangu ya Listen to Me.
Kwa jina la Vanilla, VANILLAH. Alafu unaweza ukasikiliza na baada ya kusikiliza unaweza ukanipa sikio zaidi na support yako ndio kitu muhimu. Kwenye platform yoyote pia unaweza ukaacha comment na ushauri na mawazo yoyote. Pia ukiona kuna swala la kujenga zaidi, unajua tumerahisishiwa sasa hivi, unaweza ukawa mkoa wowote sehemu yoyote na ukanipa ushauri wako na ukanifikia na nikautendea kazi. Instagram pia Vanilla Music, Twitter Vanilla Music, social handles zote natumia Vanilla Music. Yep.
Okay. Sawa bwana, all the best mzee wangu kwenye safari mpya ya maisha.
Shukran. Shukran sana.
Mzee.